A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao hiki tutaweza kuongea kuhusiana na sababu nuzul. Sababu nuzul, tunakumbuka aya tuliyosoma au katika kila aya lazima iwe na kitu ambacho kwamba kinachoitwa sababu nuzul, ima aya au sura, lazima kiwe na unwani ama kitu kinachoitwa sababu nuzul. Nini maana sababu nuzul? Sababu nuzul ni sababu ya kushuka aya, ni sababu ya kushuka sura, ni sababu ya kuitwa jina sura fulani. Mathalan, tuna Suratul Anfal, tuna Suratul Baqara, tuna Suratul An'am, tuna sura tofauti Ar-Ra'd na zinginezo, zote zina sababu kwa nini zimeitwa hivyo. Sasa kuna kitu kinachoitwa sababu nuzul. Sababu nuzul, nuzul ni kuteremka, sababu ya kuteremka aya. Kwa hivyo katika kikao hiki tutakuwa nenye kuongea kuhusiana na hiyo sababu nuzul, yani sababu ya kuteremka aya, sababu ya kushukishwa aya. Lakini sasa kabla tuingie, tungependa kwanza kabisa turudi katika maulamai tuone na wanasema nini kuhusiana na sababu nuzul. Mmoja anasema kwamba asbabu nuzul, asbab ni wingi, sabab ni moja. Anasema asbabu nuzul, sababu za kuteremka aya, hiya nazo ni kullu sualin, kila swali ambayo kwamba mtu anaweza jiuliza, au hadithatin, au tukio fulani ambalo kwamba limetokea kihistoria wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuweko, nazalat, kwa ajili hiyo imeshuka, min ajliha aya, kwa ajili hiyo imeshuka aya au ayat au aya tofauti nyingi au aya nyingi min alqurani alkarim, katika Qurani tukufu. Wa tu'tabar, na inachukuliwa kuwa ihda masaili ulumi alquran, yani hii sababu nuzul inachukuliwa ndio miongoni mwa maudhui muhimu katika elimu inayoitwa elimu ya Qurani, yani katika wana Quran wale ambao kwamba takhassusi yao, yani wamespecialize na Quran, utakapotaja sababu nuzul wanafahamu ni nini. Sasa sababu nuzul ndio hii ambayo kwamba tumesema. Kisha anasema allati la yastaghni almufassirun anha, ambayo kwamba wanatafsiri wa Qurani hawezi kwepa hii sababu nuzul. Yani utakaporudi katika vitabu mbalimbali vya Qurani vya wale ambao kwamba wanatafsiri Qurani, ni lazima watakutajia aya, kisha mwisho watakuja na hadithi ambayo kwamba inaelezea aya ile, kisha wakuletee sababu nuzul, kwa nini hiyo aya imeshuka, kwa nini hiyo sura imeshuka na vitu kama vile. Mathalan, tutakaporudi katika sura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasab, mpaka mwisho wa sura utapata sababu ya kushuka, kwa nini hiyo sura imeshuka, kwa nini hizo aya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziteremsha kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sura zingine tofauti. Mathalan, qul bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas, mpaka mwisho wa sura utapata kuna sababu kwa nini hiyo sura au hizo aya zimeteremshwa kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wana tafsiri watakapotafsiri aya hawakosi kueleza kwa nini aya ile imekuwa yenye kushuka. Waqad sunnifat fi hadha alilm na waqad sunnifat fi hadha alilm, na katika elimu hii imeandikwa nini? Kutubun adida, vitabu vingi sana vimekuwa ni vyenye kuandikwa ala aidi ulamai almuslimin, kwa mikono ya maulamaa wa Kiislamu wamekuwa wenye kuandika kuhusiana na swala hili la sababu ya kushuka aya. Wataktasu asbabu nuzul, na sababu za kuteremka aya inahusishwa bibadhi alayati alquraniya min duni baadhiha alakhar, yani katika Qurani utapata aya hii ina sababu yake mahsusi Kando na aya nyingine. Aya nyingine itakuwa na sababu yake maksus kando na aya nyingine. Kwa hivyo sio kila aya itakuwa na sababu moja kwa nini imeteremshwa, bali unaweza pata aya moja iko na sababu ya kuteremka kwake na aya nyingine ina sababu ya kuteremshwa kwake kando na sababu ya ile aya ya kwanza. Inshallah katika vikao vitakavyokuja tutaeleza kwa undani zaidi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.